Njia nyingine ilikuwa ni hyperbaric oxygen therapy ambayo inahusisha pia kuwaweka wachezaji kwenye hyperbaric chamber. Nini ni mbadala? Vita. Utakuwa umewahi kujiuliza.
Sports Tech.
Uwekezaji wa kumiliki hyperbaric chamber unaweza kugharimu pesa nyingi kutegemeana na ukubwa pamoja na aina. Kiwango cha chini kabisa kinaweza kukadiriwa kuwa shilingi milioni 25 za Kitanzania, ambapo hii ni inayofaa kwa matumizi ya mchezaji mmoja ya nyumbani tu, lakini ambayo inafaa kwa matumizi ya timu nzima ama kliniki ya michezo inaweza kugharimu hadi milioni 500 za Kitanzania. Mbadala wa hyperbaric oxygen therapy inaweza ikawa ni mazoezi ya upumuaji kwa kina. Hii ni mbinu rahisi lakini yenye nguvu ya kuboresha afya ya mwili na akili. Hufanyika kwa njia ya kudhibiti pumzi ili kuongeza oksijeni mwilini, hupunguza msongo wa mawazo na kuimarisha utendaji kazi wa mapafu. Lakini pia kufanya mazoezi sehemu ya milima kwenye mgandamizo mkubwa wa oksijeni inaweza kufanyika kama mbadala wa hyperbaric oxygen therapy kwa kiwango fulani. Hii mibadala yote ukiitizama haiwezi kufika kiwango kile cha vifaa vya gharama kubwa, lakini tunajaribu kutafuta njia mbadala. Naam, naamini umepata mengi kama mwanamichezo, lakini kama mtu ambaye unapenda kutunza afya yako.
Sports Tech, mahali ambapo teknolojia inakutana na mchezo pendwa.